Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba hiyo jana wamecheza mchezo mwingine wa kirafiki mara baada ya ule mchezo wa kwanza dhidi ya Karba na kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba jana waliingia dimbani pia kukipiga na ENPPI ya huko nchini Misri. Sasa matokeo kwenye mchezo huo dhidi ya ENPPI ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamepoteza mchezo huo wa kirafiki mara baada ya kukubali kichapo cha magoli 4-3. Sasa mchezo huo ambao Simba wamekubali kichapo cha magoli 4-3, bana, magoli ya wekundu wa Msimbazi Simba lilifungwa na Kibu Dennis Kibu D, lakini goli jingine lilifungwa na Jean Charles Ahoua, lakini goli jingine la tatu lilifungwa na Jonathan Sowah. Kwa maana hiyo Jonathan Sowah anakuwa ni mshambuliaji sasa ambaye ameendelea kuonyesha ule uhatari wake mara baada ya mchezo ule wa kwanza dhidi ya Karba kufunga goli moja na mchezo wa kirafiki dhidi ya ENPPI ameweza kufunga goli jingine. Kwa michezo miwili ya kirafiki Jonathan Sowah amepachika magoli mawili. Mabao ya ENPPI Sports Club mawili yalikuwa ya penalty na mawili yalikuwa ya kawaida. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mtanange umemalizika, wekundu wa Msimbazi Simba akikubali kichapo cha magoli 4-3. Sasa ENPPI ni timu ya aina gani? Pengine unaweza kuwa unajiuliza. Wana ENPPI msimu uliopita walimaliza nafasi ya 17 kwenye msimamo wa ligi yenye timu 18 kule nchini Misri, huku msimu huu ambapo zimechezwa raundi mbili ya ligi kuu nchini Misri wanashika nafasi ya 6. Kwa hiyo hao ndio ENPPI ambao wameigaragaza Simba goli 4-3. Klabu ya Simba hiyo jana Jumapili ikicheza mchezo wa maandalizi ya msimu mpya dhidi ya klabu ya ENPPI. Mchezo huo ulikuwa maalum kwa ajili ya kusherekea miaka 40 ya kuanzishwa kwa klabu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini Misri, huku mnyama akilala goli 4-3 katika dimba la Petro Sport jijini Cairo, Misri. Bwana, ENPPI ilialika Simba kwenye tukio hilo ambapo mgeni rasmi alikuwa balozi wa Tanzania nchini Misri Jenerali Richard Makenzo akishirikiana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa ENPPI Bwana Ayman Alshar. Bwana, sherehe na mchezo huo wa kirafiki ililenga kuimarisha mahusiano ya kimataifa, kutoa fursa kwa wachezaji wa pande zote mbili kuonyesha ufanisi wao uwanjani, ambapo mabao ya Simba kama ambavyo nimekujuza yalifungwa na Kibu Dennis Kibu Dini, lakini pia Jean Charles Ahoua pamoja na Jonathan Sowah. Kwa hiyo iko hivyo kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza mchezo mwingine wa kirafiki, na hii ni mara baada ya kuondoka pia kutoka kule Ismailia, kule ambako walikuwa wameweka kambi, na baada ya kutoka kule wamerejea Cairo kwa ajili ya maandalizi ya michezo mbalimbali ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, lakini pia na mchezo ule wa kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali, ambapo tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba wao wamepangwa kucheza dhidi ya Gaborone United, mabingwa wa ligi ya Botswana, kati ya tarehe 19 ama tarehe 21. Kwa hiyo ni moja kati ya maandalizi ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanayafanya. Wana kwenye mchezo huo baadhi ya nyota wameonekana Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, Daudi Charles Mfuko na wachezaji wengine ambao walisajiliwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba, huo ni mchezo mwingine tena wa pili mara baada ya ule mchezo wa kwanza dhidi ya Kalba, mchezo ambao waliibuka na ushindi magoli mawili, magoli ya Simba akifungwa na Mohamed Bajaber, lakini na goli likifungwa na Jonathan Sowah. Kwenye mechi ya pili Mohamed Bajaber hajaingia nyavuni, lakini Jonathan Sowah ameendeleza pale alipoishia kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Kalba na kuweza kufunga goli jingine licha ya wekundu wa Msimbazi Simba kukubali kichapo cha magoli 4-3. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mtanango umemalizika, lakini pia tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba bwana wametangaza tarehe ya Simba Day. Bwana, Simba Day sasa itafanyika Septemba 10 Jumatano, uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana, unaambiwa Simba Day kwa sasa itakuwa ni ya kibabe kwa sababu Nyota wengi wapya ambao wamesajiliwa wataonekana na wale nyota wengine ambao mpaka sasa wanatajwa kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Simba bado haijawatambulisha na kuwathibitisha kwamba ni wachezaji wao. Kuna wachezaji wengi sana ambao wanatajwa kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Suleiman Mwalimu, moja kati ya striker hatari kabisa ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Tetesi na taarifa zinaeleza kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha usajili wa mwaka mmoja wa mkopo kutoka ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Lakini pia Wilson Nangu, beki kisiki kutoka ndani ya klabu ya JKT Tanzania, anatajwa kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania nambari 1 kabisa Yakubu Suleiman kutoka ndani ya timu ya JKT Tanzania, naye mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kumalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo pengine huenda kwenye Simba Day hiyo tarehe 10 Septemba, huenda nyota hao sasa wakaonekana na mashabiki wa Simba wakapata fursa ya kuwaona nyota wao wapya. Lakini kubwa zaidi ni mchezo wa kirafiki ambao umetamatika kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kukubali kichapo cha magoli 4-3 kutoka kwa ENPPI Sports Club kutoka kule nchini Misri, ukiwa ni mchezo wao wa pili toka walipoanza pre-season ya kwao mara baada ya kuelekea kule Misri. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kujiandaa na michezo mbalimbali kama ambavyo nimekujuza, mchezo ligi kuu soka Tanzania bara ambao nayo pia inatarajiwa kuanza Septemba, lakini pia mchezo dhidi ya Gaborone United kutoka kule Botswana, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa awali, na tunafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wataanzia ugenini. Baada ya ugenini tarehe 26 ama 28 watacheza mchezo wa marejeano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo haya ni maandalizi tu ya kuelekea kwenye michezo mbalimbali. Tumeona vilabu vingi nchini vimeendelea pia kujiandaa. Azam FC wao wako Rwanda, wakiendelea kujiandaa pia na kucheza michezo ya kirafiki, lakini pia tumeona KMC nao pia wameenda pre-season, JKT Tanzania, Fountain Gate, Singida Black Stars, Yanga pia tuliona wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports kwenye sherehe yao ya Rayon Sports Day, lakini pia tumeona vilabu vingine ambavyo vimeendelea na maandalizi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kujiandaa pia na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kama ambavyo ilivyo kwa Simba ambao wameendelea pia kujiandaa na mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara na michezo ya kimataifa. Kwa hiyo iko hivyo, wakati timu zikiendelea pia kujiandaa, na Wekundu wa Msimbazi Simba nao pia wameendelea kujiweka vyema na kuendelea pengine kutoa nafasi kwa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Tunafahamu nyota wengi wapya wamesajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kina Mohamed Bajaber, Jonathan Sowah, Lucien Delorme, lakini pia Daudi Charles Mfuko, tumeona Alassane Kante pia ni moja kati ya nyota wapya na wachezaji wengi ambao wengine bado hawajajiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea kwenye mchezo wa kirafiki Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya NPP.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.